Kutakuwa na machafuko. Pakichafuka wewe utakuwa wapi? Tutatoa hizo sadaka kanisani wakati tunakimbizana. Unajua kuna vitu vingine ndio Paulo anasema msiwe kama watoto wachanga. Hawa watu wanatumia theolojia na wameona Watanzania wengi hawajui theolojia. Na mimi nikwambie, theolojia ni elimu tu, sio kiroho, ni elimu tu. Mimi ni mwanatheolojia mbobezi, nimesoma theolojia kwa elimu ya juu, nina shahada ya theolojia, kwa hiyo naelewa ninachokwambia. Ndio maana wakija wakikutisha na maandiko, we unaona huyu ni Mungu anasema, hapana. Wakija kutabiri tabiri, nyie mnaona ni Mungu, hapana. Yeremia anasema sikuwatuma wala sikusema nao na walitabiri. Shetani ni bingwa wa kutabiri. Sasa unamuona mtu kama Gwajima anasema nitakaporudi. Uliwahi kumuona Nabii Elia amesema nitakaporudi? Wewe unapata nguvu wapi za kuiambia serikali kitu cha kufanya? Kutakuwa na machafuko. Pakichafuka wewe utakuwa wapi? Tutatoa hizo sadaka kanisani wakati tunakimbizana. Unajua kuna vitu vingine ndio Paulo anasema msiwe kama watoto wachanga. Hawa watu wanatumia theolojia na wameona Watanzania wengi hawajui theolojia. Na mimi nikwambie, theolojia ni elimu tu, sio kiroho, ni elimu tu. Mimi ni mwanatheolojia mbobezi, nimesoma theolojia kwa elimu ya juu, nina shahada ya theolojia, kwa hiyo naelewa ninachokwambia. Ndio maana wakija wakikutisha na maandiko, we unaona huyu ni Mungu anasema, hapana. Wakija kutabiri tabiri, nyie mnaona ni Mungu, hapana. Yeremia anasema sikuwatuma wala sikusema nao na walitabiri. Shetani ni bingwa wa kutabiri. Sasa unamuona mtu kama Gwajima anasema nitakaporudi. Uliwahi kumuona Nabii Elia amesema nitakaporudi? Wewe unapata nguvu wapi za kuiambia serikali kitu cha kufanya? Umetudanganya wanakawe kwa miaka yote mitano, mara nitawapeleka Birmingham City, mara sijui nitawafungulia chuo cha uvuvi. Hakuna jimbo lisilokuwa na maendeleo kama Kawe. Ni afadhali lile jimbo lingeendelea kuongozwa na Halima Mdee mpinzani kuliko Gwajima. Ni mtu aliyeshindwa kila kitu. Leo anakuja kwenye nchi anatoa statement za kulitisha taifa, halafu anasema nitakapokuja kusema kuna mambo mabaya yatatokea. Yakitokea wewe utakuwa wapi? Na sasa hivi kumekuwa kuna dhana wanasema, unajua Watanzania wote wanataka hivi. Watanzania gani? Mbona mnakuwa na dhambi za uongo? Watanzania gani? Sisi wote tunaokisapoti Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, si ni Wabukinabe? Sio Watanzania, si Wabukinabe. Hakuna Mtanzania yuko tayari kuona nchi hii inachafuka.
Inachafuka.
Haya ni matakwa yao ya tamaa zao. Kwa hiyo sisi tunamwambia Gwajima, hizo siku alizozisema zitaisha kesho. Na mimi ni mtengeneza filamu na mwigizaji wa filamu Tanzania, na yeye ni mwigiza filamu mwenzetu. Kuna filamu yake niliiona na niliipenda, hata nyie mtakuwa mliipenda. Tutazungumza naye kwa lugha hiyo. Hawezi kuwa kila siku anakuja kutisha. Rudini kwa Mungu wenu, kamuonyesheni Mungu wenu haki ni ipi. Mkisema utekaji ni ninyi hamjasimama kwenye zamu zenu.
Ni kweli.
Kama mngewaeleza watu ukuu wa Yesu Kristo, watu wakamgeukia Mungu, mioyo yao ikageuzwa, nani anamteka mwingine? Hubirini watu wakombolewe. Watekaji watakuwa waimba kwaya ufufuo na uzima. Sasa nyinyi mmeacha kuhubiri. Leo ukienda kwenye makanisa yetu haya, hasa yanayoibuka ibuka haya, ukienda kwenye haya makanisa wanahubiri dakika 3, masaa mawili wanaongelea mambo tu ya siasa. Bwana ameniambia nani atakufa. Bwana wewe. Nabii wa Biblia kazi yake ni moja tu, ni macho ya Mungu kwenye taifa, na Mungu anampa solution. Nyie mnatishatisha watu kwenye nchi? Hapana. Hakuna nabii Mungu aliyemwita kwa ajili ya kutisha taifa. Mungu aliwapa manabii macho waone yale yatakayotokea na watoe solution. Kwamba ndugu zangu, leo saa 9 kutakuwa na ajali mbaya sana Salenda. Naomba Salenda serikali watu wasipite, watu wapite njia nyingine. Hii ndio kazi ya nabii wa Biblia, sio kuletaleta hofu na nini. Alafu akifa mtu, hata juzi tumeona mfariki mzee Ndugai, yani kila mtu kaibuka, Bwana alinionyesha, Bwana wa majeshi. Hayuko Bwana wa namna hiyo, ni uongo na wizi. Mungu ni Mungu wa majawabu. Mungu ni Mungu wa amani.
Kwenye Biblia Mungu anasema mimi ni Mungu wa utaratibu. Hiki anachokifanya Gwajima amekitoa wapi? Unamshambulia rais. Mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tumshukuru Mungu. Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye rais wetu muungwana. Hizi maneno angezisema kwa yule bwana aliyepita, saa hii angekuwa jela. Mnasema hii nchi ina ubabe, mnamtukana rais, amekaa kimya anawaangalia. Rais ndio raia namba moja kwenye taifa, ndio amiri jeshi mkuu. Mnajibanza kwenye kaeneo kamoja. Mimi napigania utekaji. Upiganii utekaji, una ajenda yako ya siri. Kama Gwajima unapigania utekaji na wewe ni askofu kwa namna ulivyojitambulisha, just back to your God.
Yes.
Kamwambie Mungu sasa imetosha. Elia anasema na ijulikane leo. Sasa nyinyi mnashinda Instagram kupiga mikwala mara nini. Kuhusu huyu mwingine Polepole, huyu ni mtu wa kupuuzwa.
Huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine.
Huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine. Kwa sababu huyu mimi namtazama kama ni wale ma content creator, ma underground ambao wanatafuta wafuasi sasa nao waanze kuokota okota YouTube. Kwa sababu hana kazi sasa. We haiwezekani mtu mwenye akili zako saa moja uko live TikTok, saa jioni usiku watu wamelala wanaota ndoto, umewakatisha ndoto, unazusha zusha tu.
Unazusha zusha tu.
Huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine. Juzi amekuja na statement ya kibwege kabisa. Eti anasema, oh, mnisamee. Ha, umefanya nini?
Kwa lipi? Umefanya nini?
Kama lipo ulilofanya, jisalimishe polisi, upelekwe mahakamani, ufungwe, kwa sababu wewe ni mhalifu.
Kabisa. Yes.
Na watu wasiokuwa na maarifa wanamsupport.
Wanamsupport. Oh, tumekusamehe.
Mimi ni mmemsamehe, amefanya nini?
Tumekusamehe nini? Amefanya nini?
Atoke hadharani aseme jeshi la polisi, aende pale Central, nilifanya 1 2 3, aende mahakamani.
Yes, nilifanya 1 2 3. Hana alichofanya. Watanzania wajitokeze waseme huyu alishiriki 1 2 3, ambao ni uhalifu.
Kwa hiyo kuhusu huyu mtu, nchi iendelee kumpuuza.
Kumpuuza
Yaani huyu ni wa kupuuzwa tu, hana hoja, hana jambo lolote, hajai hata kwenye kiganja. Kwa sababu kwa aina ya mtu ambaye alishika katiba ya nchi akaapa kuilinda taifa, kulinda siri za nchi, kesho huyu ndo anategemea eti aje kuwa waziri mkuu, sijui aje kuwa rais wa taifa gani?
nchi.
Nchi imeoza kiasi gani kuongozwa na wakina Polepole? Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kusema mambo ambayo aliyaapia kwa Mungu na kwa katiba ya jamhuri, kwamba 1 2 3 4 haya ni ya jamhuri. Kwa hiyo hiki anachokifanya wala hatafutwi kama anavyosema yeye. Huyu anasubiri kufungwa kwa sababu anachokifanya ni kosa kwa mujibu wa katiba yetu, ni uhalifu.
Ni uhalifu. Ni uhalifu.
Na juzi alisema nitakayokuja kuyasema nchi nzima itataharuki. Yaani wewe kusema hicho ulichokisema ametaharuki nani? Umetaharuki mwenyewe. Na sisi tunakusubiri Askofu Gwajima, siku zako ulizotupa kwamba utalitetemesha ili taifa, giza litatokea.
Tutakusubiri kwa hamu kubwa
Tunakusubiri kwa hamu na tutakukabili vizuri. Watanzania tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu Oktoba.
na hatutarudi nyuma kwenye hilo.
Sisi tumejiandaa kufanya uchaguzi. Sasa kama kuna mtu anaona uchaguzi hautakuwepo, huyo ni shauri yake, anaota ndoto za mchana. Uchaguzi uko pale pale, na Watanzania tunakwenda na Daktari Samia Suluhu, full stop.
Samia Suluhu Hassan.
Hakuna mtu wa kuzuia, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia. Mimi nimeshangaa hata wapinzani wanamuunga mkono Polepole. Mimi nikiwa Chadema, moja ya mtu tulikuwa tunamuona kirusi na wa kujipendekeza pendekeza kwa wakuu ni Polepole. Ndio nilikuwa nawaambia juzi baadhi yao, nyinyi huyu si ndio yule tulikuwa tunamlalamikia?
Ndio.
Mnamuona leo ana maarifa. Kama mtu ana uwezo wa kusema hayo aliyoyasema, mnawezaje kumwamini kuingia kwenye mambo makubwa ya kinchi?
Haiwezekani.
Polepole bwana, wewe shughuli yako imeisha, wewe ni content creator, endelea na tunakuhakikishia tutaokota hizo dola 500 500 kila mwezi. Huna shughuli, hakuna mtu unayemtisha wala kumtetemesha. Wewe shughuli yako imeisha. Yaani wewe kama kwenye picha za kizungu neno la mwisho anaandika the end filamu inavyoisha, ndio Polepole. Huyo the end mwenyewe ndio Polepole. Hakuna mtu anakuzingatia, hakuna mtu ambaye sijui anashughulika na wewe. Wewe umeshafeli pote. Kuhusu Gwajima bado tunakusisitiza, Aidha uchague mambo mawili, unyamaze milele, urudi kwa Mungu katumike, ama utokee halafu uje useme hatuna adabu.
Tunakusubiri. Mungu wako kwa kweli
Nimesema sisi wacheza filamu tunajuana na wacheza filamu wenzetu. Kuna lugha tutazungumza kama wacheza filamu. Sasa usije kutulaumu, kwa sababu hatuko tayari kuona unapiga mkwala nchi, unapiga mkwala rais, unamdisrespect amiri jeshi mkuu wa nchi. We ni nani Gwajima? Nani anakutuma? Hiyo nguvu umeitoa wapi? Sasa mama na serikali na viongozi wa nchi hii, nyamazeni. Hawa ni saizi yetu, tutapambana nao ulalo ulalo.
yetu
Kwa kumalizia, tarehe 28 kampeni zitazinduliwa kwenye taifa hili.
Kawe
Kawe,
upande wa CCM
upande wa chama chetu cha Mapinduzi. Watu wote mnakaribishwa pale.
haswa.
Njoni pale msikilize sera kwenye kipindi hiki ambacho kwa miaka 4 ambayo Daktari Samia Suluhu amekuwa rais, ndio kipindi ambacho shule zimejengwa kuliko kipindi chochote tangu uhuru. Huduma za afya zimeboreshwa. Njooni pale muone mama anataka kuendelea wapi. Taifa hili liko mikono salama sana chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hawa wengine ni wahuni. Na kama mnakumbuka, alisema mkuu wa majeshi aliyepita Mabeyo kwamba hawakutaka huyu mama aapishwe, yani walitaka katiba ivunjwe baada ya Daktari Magufuli kufariki.
Yes.
Na hao ndio genge la kina Polepole, ndio genge la kina Gwajima.
Pole pole
Sasa kinachowauma na kuwafurukuta ni huyu mama kuwa rais. Ndugu zangu, amesema hapa Warumi, kila mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu. Mungu asingeruhusu huyu mama asingekaa Ikulu.
kwa kweli.
Ni Mungu aliruhusu huyu mama awe rais wa nchi. Na ni Mungu huyo huyo aliruhusu nyie mvurunde kwenye nafasi mlizopewa za ubunge na ubalozi ili mfyekerewe mbali mkaendelee na shughuli zenu. Kwa hiyo kama mambo ya Mungu yamewashinda, tutapambana kimwili, kwa sababu anachokifanya Gwajima, yeye hapambani kiroho tena, anapambana kimwili. Na Biblia inasema vita yetu sisi si vita juu ya damu na nyama, ni vita katika mambo ya ufalme na mamlaka na pepo wabaya. Ameshindwa huko kwa Mungu, sasa yuko mwilini. Sisi tutakukabili kwa namna hiyo utakayokuja.
Asanteni sana.